Informer, inspirer, impacter. Voici Mam Média. Mam Média, la voix qui informe le monde.
Wakati kanisa la mitume linakuwa kanisa la watu wote, hata na wafalme wakaingia, na wale wafalme wakaleta machafuko, kwa sababu ni mfalme hawataweza kumrudisha kumustari, kanisa likachafuka. Sasa Mungu akawainua wanaume ambao wataleta matengenezo katika kanisa. Haleluya! Kila mara machafuko yanapokuwa, Mungu anainua wana matengenezo ambao watatengeneza kanisa lake. Mungu akiona machafuko anainua mtu wa kuleta matengenezo. Na Mungu alikuwa anainua watu katika nchi mbalimbali. Tuliona nchi ya Ufaransa katika somo ambalo lilipita, na leo tunaona nchi hizi mbili, Uholanzi, Pays-Bas na Scandinavia, Scandinavie. Ni nchi mbili za Ulaya, na wana matengenezo ambao walianzisha. Inasemekana kwamba hawakukuwa wazaliwa katika nchi zile, hawakukuwa wa zile nchi, lakini walikuwa na identite ya Wawaldensia. Wawaldensia ni kainchi kadogo nako ambako kalikuwa mwa ile milima za Ulaya, ngambo za Itali, na sikumbuke vizuri kama Wawaldensia wako katika zile mataifa ambazo zilikuwa katika zile pembe 10 katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, na pembe ndogo ikatokea na ikavunja pembe tatu. Na waza wa Waldensia wako katika zile pembe tatu ambazo zilingolewa na pembe ndogo. Na ile pembe ndogo ni utawala wa Kirumi au utawala wa kanisa wa Kirumi au upapa kama tunaweza kusema vile. Na sasa zile pembe tatu ambazo ziliondolewa ni nchi ambazo ama ni ufalme ambao ulikuwa na wanaume ambao walikuwa nasimama juu ya kutengeneza na kupinga kanisa Katoliki. Wakawapiga vita na wakawamaliza. Lakini kulitokea na wanaume ambao walikuwa wanajificha milima, wengine wanakimbia nchi, wanahamia nchi jirani, na wakaendelesha matengenezo. Na hawa wa Waldensia walisafiri katika nchi ya Uholanzi na katika nchi ya Skandinavia, wakaanza kuleta habari za matengenezo. Unajua, kuleta habari ya matengenezo katika nchi ambayo dini ambayo unaipinga ndio iko populaire, utapata shida. Utapata shida na wakubwa, lakini pia utapata shida na wananchi. Unajua, kunakuwa na watu ambao wanafanatize dini. Dini inakuwa sawa vile ni droge kwao. Walishamuaminisha vitu, wamemwaminisha vitu, na hata kama ufanye nini hauwezi kumtosha tena mwa vile vitu. Jana magharibi tulikuwa tunaongea na ndugu Pascal, kulikuwa na wazee kule ku village, mtoto wake akiingia tu, akitoka mu Katoliki anaingia mu kanisa lingine, anamtosha katika kitabu cha watoto wake. Mlishaka sikia zile habari? Anamkatala kabisa, anasema siko tena baba yako na wewe hauko tena mtoto wangu. Ukiangalia mzee unasema sasa, mzee unakuwa na faida gani katika hii kanisa? Unakuwa na faida gani katika hii dini? Hakuna faida yoyote. Lakini dini ishakuwa droge kwake. Na wale wana matengenezo, msiwaze walipata furaha. Kitabu kinasema hakuna mahali ambapo mafundisho ya matengenezo yalipokelea kwa furaha na watu wengi zaidi kuliko katika nchi ya Uholanzi. Nchi ya Uholanzi, watu walipoanza kujifunza wakaanza kupokea kwa furaha. Na katika nchi chache ambazo wafuasi wa matengenezo walistahimili mateso ya kutisha zaidi kuliko nchi ya Uholanzi.
Katika nchi ya Ujerumani, nchi ya Ujerumani ni nchi gani? Alemani. Mfalme ambaye anaitwa kwa jina la Charles wa tano alipiga marufuku matengenezo na alitamani kuwachoma moto wafuasi wote wa wana matengenezo, lakini wakuu walikuwa kikwazo dhidi ya ukatili wake. Katika nchi ya Uholanzi, mfalme alikuwa na nguvu zaidi na maagizo yake ya utesaji yalifuatana moja baada ya lingine kwa haraka haraka. Watu wa nchi ile ya Uholanzi wao waliteseka. Banasema na mateso ilifuatana moja baada ya yengine mateso tena haraka haraka. Walikuwa brutalisés de sorte que wangalie kama wanaweza kuzimisha ile moto ya matengenezo. Wakati mmoja familia nzima ililetwa mbele ya mahakama ya uchunguzi wakishitakiwa kwa kutohudhuria misa na kuabudia nyumbani. Tuko pamoja? Walipohojiwa kuhusu ibada zao za siri, mtoto wao wa mwisho wa kiume alijibu, tunapiga magoti na kuomba kuwa Mungu aangazie akili zetu na asamehe dhambi zetu. Tunamuombea mfalme wetu kwamba utawala wake ufanikiwe na maisha yake yawe ya furaha. Tunawaombea mahakimu wetu kwamba Mungu awalinde na watunze. Haleluya. Wanaleta wale wana matengenezo. Wanaanza sasa kuuliza, sasa kule kunyumba vile nyinyi mlikosa misa, mlikuwa nafanya nini? Anasema katoto kao ka kidogo kakajibu. Anasema tunapigaka magoti. Si nawaza tunaelewa majibu ya watoto inaweza kuwa namna gani. Tunapigaka magoti, tunaanza kuombea mfalme wetu, tunaanza kuombea mahakimu wetu. Sasa wewe ndio hakimu unatafuta kuhukumu, unaweza tena kuhukumu ile familia? Na ushasikia kama sawa nakuwa banafanya ibada wanakuombeaka. Lakini anasema hasira ya watesaji ililingana na imani ya wafia dini. Sio waume tu, bali pia hata wanawake na mabinti dhaifu walionyesha ujasiri usioyumba. Wake walisimama pembeni mwa waume zao waliokuwa wakichomwa moto. Na wakati wanaume walipokuwa wakiugua moto, wake zao walinongoneza maneno ya faraja au kuwaambia zaburi au kuwatia moyo. Mabinti walilala katika makaburi yao kana kwamba walikuwa wakiingia katika vyumba vyao vya kulala usiku, au walienda kwenye jukwaa la kunyongea, jukwaa la kuwanyongea au la kuwachoma moto, wakiwa wamevaa nguo nzuri kabisa, kana kwamba walikuwa wanaenda kwenye harusi zao. Watu hawa wa Uholanzi, Pays-Bas, wakapokea matengenezo kwa furaha mpaka wakafikia kunivu. Mateso inakuja moja baada ya ingine tena haraka haraka, lakini hawakurudia nyuma. Anasema wakati wanaume walikuwa nachomwa kwa moto, wake zao walikuwa pale pembeni wako naangalia, lakini waliwaambia maneno ya kuwatia moyo, maneno ya kuwafariji, na wakati mwingine waliwaimbia zaburi. Na nione wanawake wa leo ambao waume zao wanapitia shida na wanawatia moyo. Wengine wanasema sitwende kwa wafumu, wengine wanasema twende mchumba ya maombi, wengine wanasema nini? Wengine wanasema maneno ambayo inatosha waume zao katika mstari.
Wengine wanawauliza uko na kufa kunini? Uko na kufa kunini? Unaacha kazi juu tu ya Sabato, uko na kufa kunini? Wake zao wanawasukuma kufanya maovu, lakini wake za hawa watu wa Uholanzi waliwatia moyo. Mabinti wadogo waliuawa. Wanasema waliingia katika makaburi yao kama watu ambao wanaenda kulala katika vyumba vyao. Waliingia kwa wingi katika makaburi yao. Na nasema hata wakati waliwaambia mnaenda kunyongwa wala kuchomwa kwa moto, wao walivaa vizuri kama watu ambao wanaenda katika harusi zao. Walikuwa shujaa. Siri yao ilikuwa ni nini? Walikuwa wamesoma maneno haya katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 ambayo inasema hivi: naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa. Haleluya. Wote ambao wanapenda kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu katika Yesu Kristo hawatawaacha salama. Hata watu wa pale kulupango yenu watakusumbua. Hata wazazi wako watakusumbua. Na wanaweza kusema hawatakulipia tena masomo. Wanaweza kukuima madrua zako kwa sababu unatafuta kuishi maisha ya utauwa. Unapopokea Yesu kwa furaha na kujideside kumtumikia, ujitayarishe kwamba mateso nayo yanakuwa. Yesu alisema hiyo katika Yohana 16 mstari wa 33, anasema ulimwenguni mtapata ziki, lakini jipeni moyo. Haleluya. Mimi nimeushinda ulimwengu. Wale watu wa nchi ya Uholanzi walijua katika ulimwengu huu kutakuwa na ziki, lakini Yesu ameushinda ulimwengu. Hata kama tukikufa, neno la Bwana lilikuwa nawaambia kukufa kwa Mkristo ni faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama akikufa, siku moja atafufuka na kuurithi uzima wa milele. Yesu alisema katika Mathayo 5 mstari wa 10, heri walioonewa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwauzi kwa ajili yangu. Amina. Tufikirie kidogo, tuachane na habari za kusoma kwa sababu hii ni historia. Tuingie katika maisha yetu ya kila siku. Ni vitu gani ambavyo vinatusumbua mpaka tunaacha Yesu? Magonjwa tu ya malaria, kukosa tu prime ya watoto, pengine kulala njala siku moja, unaacha Yesu. Kama ikiwezekana, wanasema watakuchoma moto, eske utasimama? Hii tutaendelea kuirudia kila siku kwa sababu mateso ambayo yanakuja hapa karibuni ni mateso ambayo yatashinda mateso haya ambayo yalitangulia. Na kama watu hawatajifunza kukabiliana na shida ndogo ndogo za maisha, wakati shida kubwa zitainuka, watu hawatasimama, wengi watarudi nyuma. Lakini unabii unasema wakati wewe utaacha imani kwa sababu ya shida, kutakuwa na wengine ambao wataingia katika imani na watakamata nafasi yako. Wakati wewe unakuwa na mpango pengine wa kurudia nyuma, kunakuwa na wengine ambao wanakuwa na mpango wa kubatiziwa leo. Haleluya, haleluya. Wakati wewe unaanza kuacha ibada, kunakuwa na wengine ambao wanakuwa na mpango wa kubatiziwa na kukamata nafasi yako. Sio kwamba tunakwambia uache sasa kabisa kwa sababu ulishapata remplaça, lakini tunakuomba usiache nafasi yako ichukuliwe kirahisi vile. Usiache nafasi yako ichukuliwe kirahisi vile. Shida za maisha ambazo tunapitia, ukosefu wa kazi, Crise visitume tunaacha Yesu. Wengine waliteswa na wakachomwa kwa moto, lakini waliendelea kusonga mbele, waliendelea kushuhudia ukweli, waliendelea kuhubiri ukweli. Na nchi hii ya Uholanzi matengenezo yalienda kwa kasi, hata zile mateso hazikuzimisha matengenezo yao. Mateso isizimishe matengenezo katika maisha yako. Mateso isizimishe matengenezo katika familia yako. Mateso isizimishe matengenezo katika maisha yako ya maombi. Inawezekana maisha yako ya maombi umeyaacha na unataka kutengeneza, unataka kurudilia maisha yako ya maombi. Shida zisizuie matengenezo katika maisha yako. Usiruhusu shida zizuie matengenezo katika maisha yako. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.